The word heart is one of the most frequently used word in the Bible. Jina roho ndio limetumika sana kwenye Biblia, na kwa upelelezi wangu nimeona the word heart imetumika around 876 times. Katika Biblia imetumika sana roho kwa sababu Jesus was addressing heart. God, Mungu alikuwa na haja sana na mtu roho ambaye hufanyika vizuri yeye mwenyewe. Roho ikiwa sawa sawa, mwili wako utakuwa sawa sawa. Wacha tuangalie the topic number 1. The tree and the fruits. Roho ndiyo imebeba matunda. To start, we have go in the book of Matthew. Matthew 12, 33 and 35. Wacha tukaweze kuangalia matunda. A tree is known by its fruit. Muti hujulikana na matunda yake. Muti hauwezi ujua kabla haujatoa matunda yake. Na matunda ni kitu muhimu sana ndani ya mwanadamu, kwa sababu mtu anataka kuona matokeo. Roho imeficha mambo mingi. Roho imeficha mambo ambayo ni tofauti tofauti. And the Bible says, for out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Katika mjao wa roho naye mdomo unaongea. From the abundance of the heart you cannot talk, you cannot speak out of your heart. Whatever you do today, you speak your heart. Whatever yoyote ambayo unaofanya siku ya leo ni roho yako inaelekeza, kwa sababu unaona hata hii Kenya Power tunatumia ile mwanzo katika transformer ikiproduce moto mingi, hakika itafanya mambo ambayo ni mabaya. Kwa hivyo mahala pale ndio regulation, ama mahali pale ndio stima imeweza kuwa regulated ili ikaweza kutumika na zile vitu ambazo tunatumia. Nayo roho ndio ina regulate yale ambayo unaongea, yale ambayo unatenda hutoka ndani ya moyo wako, na wakati unayatenda kwanza inatokanga na mdomo. Ukisikia mtu akisema mimi ni mshindi, jua ya kwamba yeye ni mshindi from within, kwa sababu huwezi kuwa mshindi nje na ndani haujakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. From the abundance of the heart the mouth is speaking. A good man out of the good treasure of his heart bring forth good things, and an evil man out of the evil treasure bring forth the evil things. Mtu ambaye ni mzuri, ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye ni mzuri, yeye huleta mambo ambayo ni mazuri. Na mtu ambaye ni mbaya, ambaye hajaashiria roho yake ikatawaliwa na Mungu, huleta mambo maovu. Unaweza sema ya kwamba mimi nimefanya hivyo kwa sababu sikuwaki hivyo. Huwezi jitoa mbali na yale ambayo unatenda. Inahitaji, na ndio Yesu alikuja kuaddress the man heart. Na wakati aliangalia, hata Mungu wakati alituma Samueli akaende katika nyumba ya Jesse, alimwambia ya kwamba enda mahala pale nimejichagulia mfalme, kwa sababu Mungu hutazamia roho.
Samueli hakutazama yale Mungu alikuwa anatazama. Alitazama nje, akatazama miaka ambayo ilikuwa na hao ndugu za Daudi. Lakini wakati alifika mwisho, Mungu akamwambia, mimi sitazamaki yale mwanadamu tazama, bali mimi hutazama ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ndio naona we cannot examine you unless utoe matunda ambayo ya Roho. Hatuwezi kukujustify, hatuwezi sema ya kwamba wewe ni mcha Mungu kabla hatujaona katika matendo ya kwamba wewe ni mcha Mungu. Hallelujah. Katika kitabu cha Matthew 7:16 18 tell us, inasema namna gani? Do men gather grapes? Hallelujah. From thorn bushes of fig from thistles? Even so, even good tree bear good fruit, but a bad tree bear a bad fruits. Mti mzuri hutoa matunda mazuri, na mti mbaya hutoa matunda mabaya. Huwezi sema avocado iweze kuzaa miba, matunda ya miba, kwa sababu huyo mti ni mzuri, unatoa matunda mazuri, na mti mbaya hutoa mambo mabaya, nayo roho yako ndiye hubeba yale ambayo inatolewa ndani ya mwili katika mdomo na matendo. Bwana Yesu asifiwe. A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit. That is a guarantee to know somebody. A fruit is always the result of the tree that is behind it. Mti mimi nikiwa jinsi nilivyo, yale ambayo natenda na nayoongea siku ya leo is just the result of whom I am inside. Praise God. Na wacha nikwambie, unaweza kuona mambo inaenda sawa sawa. Sometimes Yesu akaongea mambo ya ngano na thamani. Inawezekana uone mambo inakaa similar, lakini ikikuja kwa matunda haiwezi fanana. Na ndio Yesu akasema, wacha igrow pamoja, wacha igrow pamoja, ngano na thamani. Ikifika mahali ngano itawekwa katika ghala, lakini thamani itawekwa katika moto. Yesu alisema hivyo kwa nini? Kwa sababu sisi na watu wabaya tunaishi pamoja, hatuwezi epukana na wale watu, hatuwezi epukana ukae dunia yako kando, tunaishi pamoja, lakini mwisho, lakini baada ya kufa, hapo ndio sasa inakuwa different. Wewe ambaye umeishi maisha mazuri, umeishi kumcha Mungu, bali wewe utachukuliwa uwekwe mahala ambapo ni pazuri. Nawe ambaye umeishi, tumeishi pamoja, tumekula shida na wewe pamoja, ya kwamba hata kazi tunafanyaga pamoja, yaani mambo yote tunafanya pamoja, lakini wakati wa mwisho itadetermine where wewe utawekwa. Ndio naona mtu mbaya atawekwa jehanamu. Tajiri na Lazarus walikuwa wameishi pamoja, walikuwa nakula chakula kimoja, kwa sababu tajiri yale mabaki ilikuwa inatoka katika ile meza, ilikuwa inaangukia Lazaro. Lakini wakati walikufa, tajiri haijalishi alikuwa ameishi maisha mazuri duniani, lakini ilikuta mambo ni different. Wakati alifika mbinguni, aliambiwa ya kwamba wewe umeishi vizuri duniani, sasa wewe enda ukahangaike motoni.
Cha Ibrahimu. Kwa hivyo ikaleta distinction, haijalishi tutakaa pamoja, lakini wakati wa mwisho itakuja kutawanyishwa. Bwana Yesu asifiwe. No fruit can be produced without a tree. No, it cannot, it is not possible. Matunda haiwezi onekana kama hakuna mti. Bwana Yesu asifiwe. And no fruit produced without a tree. And no fruit can be different than the tree that produces it. Na mti hauwezi kuwa utofauti na yale matunda ambayo inatoa. Lazima matunda ikuwe sawasawa na ule mti. Kwa hivyo ni kazi yako siku ya leo uanze kuangalia mimi ni mti namna gani? Eh? Mimi ni mti ambao unatoa matunda mazuri ama mti ambao unatoa matunda mabaya? The Lord uses this figure here to tell us that what a man brings forth is the result and in indirect analogy with the treasure he has in his heart. Kwa hivyo Yesu alikuwa anataka kuonyesha ya kwamba yale mtu ambaye anatoa ni hivyo hivyo tu alivyo ndani yake, hivyo hivyo tu ndivyo ako ndani yake. A good treasure produces a good fruits, and a evil treasure produces a evil fruit. Kama vile unaweza ona katika kitabu cha Proverb 4:23, above all else, guide your heart from out of it are the treasure of the life. Kitabu inasema namna gani? Guide your heart from all evil. You are the one who can guide your heart. No one can able to guide your heart, but you yourself, you can guide yourself. Na wakati unafanya uamuzi kutoka katika roho, inategemea how and how your heart is. Wakati unafanya uamuzi, roho yako inakaa namna gani? Guide your heart. Angalia roho yako vizuri, kutokana na mambo ambayo ni maovu, kutokana na mambo na watu wale waovu, kwa sababu roho ndio zimefanya watu wengi wakuwe wagonjwa. Ukiona watu wakuwa na pressure, watu wako na magonjwa yote, inatokanga ndani ya roho, kwa sababu huwezi bebesha roho yako mambo mingi alafu ukose kuoverwhelm. Hata ukibebesha mzigo mkubwa gari, hiyo gari itakuonyesha nimebeba, na hivyo mwili huleta result ambayo iko ndani ya roho. Kwa hivyo roho yako ikiwa imebeba Yesu, itaproduce mambo ya Yesu, itaproduce mambo mazuri,